نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على القوم المجرمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا Muhammadin صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته وقتفى آثاره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، karibuni kwa mara nyingine kwenye utangulizi wa kipindi chenu kipya tulichokipatia kwa jina la Hadithul Yaumi, hadithi ya siku, kipindi ambacho chenye kutangulizia wewe biidhnillahi alkarim kwa kila siku hadithi moja miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama funzo miongoni mwa mafunzo ambayo aliyotuagizia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na lengo la kuweka kipindi hichi ni kwa ajili ya kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wale ambao kwamba wasiomfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa ufahamu wao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam umemalizikia kufahamu jina lake peke yake. Bali lengo na shabaha ya kuwekea kipindi hichi ni kuifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, balighu anni walau aya, nifikishieni ingawaje ni aya moja uko nayo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie ikhlas kwa haya mawili matatu ambayo kwamba tunayotangulizieni mara kwa mara, na atupatie taufiki katika harakati zetu hizi ambazo tunazokimbia. Lengo na shabaha ni kutaka kueneza khairi kwa ndugu zetu na kutaka kufisha mashari kwa kiasi ya nafasi ambayo kwamba tuliowafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye ulimwengu ambao uliojawa ndani yake na uchafu kwa kila upande. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuandikie ikhlas kwa haya ambayo kwamba tunatangulizieni, na tuhifadhi kutokamana na suala zima la riya na kila madoa ambayo kwamba yenye kuweza kuharibu ikhlas ya mja.
أوضح رأيت على نهجك مشيت، بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي.
Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Assalamu alaykum.